Leo kuandika leo.
Sijaandika.
Tarehe 26. Sasa hivi nauli vipi, zimepanda kuja huku au zimepanda kwenda?
Zimepanda. Yaani mimi nahisi tu kote kote.
Kote kote.
Kwa sababu sasa hivi 35,000.
35. Kuna kwenda 35 kurudi.
35. Wanatukomesha.
Kazi ipo. Lakini hakuna jinsi.
Mm.
Una safari inakulazimu upande.
Kabisa.
Idodomi.
Kumbe kuna mwingine unaweza ukawa una safari ndefu sana eh? Mtu mwingine unaweza ukawa na safari ndefu kulingana na hatua uliokuwa umefikia.
Kuhusu
Inamchukua mtu muda.
sijakueleza unamaanisha nini katika ugonjwa. Inategemea.
Si ndio nasema.
Unajua kuna mgonjwa anaweza yeye mwenyewe nafsi yake anataka kupona haraka, lazima atakuwa makini kwenye dawa, atakuwa makini kuendelea na mahusiano bila kondom, yani ataachana na kuvaa kondom, atajizuia,
Mm. Mm.
atakunywa maji ya kutosha, yani atajaribu kufuata zile procedure.
Mm.
Lakini kuna mwingine shavurugwa, anaona da, kila mtu kanipigia simu leo anasema da, mimi kukaa wiki siwezi. Sasa ndio sifa ya Mungu, kila mtu kumpa mtazamo wake, uelewa wake.
Mm.
Na kuna wengine damu yao tu nzuri,
Na damu inachangia.
damu inachangia mara moja tu.
Mi nahisi labda inategemea na mtu alikuwa amefika kiwango gani.
Lakini kubwa kubwa kwenye sababu ziko kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu kila siku nafanya hii kazi,
Mm.
wanaomeza hivi vidonge wanachelewa
Umechelewa?
kupona.
Mm.
Lakini hata hivyo kuna mtu mmoja naye yuko Tanga, si Tanga yule, nafikiri Tanga, yeye hamezi vidonge, lakini mstari wake huko wiki hautoki wiki kumaliza wala upande, uko hivyo hivyo.
Mm. Uko hivyo hivyo.
Hello, safi, hali yako nzuri? Ungenipa kama dakika 10 hivi ingekuwa vizuri. Sasa kila mtu unakuta na changamoto yake.
Mm.
Changamoto yake, lakini ukajizuia,
Mm.
ukanywa maji ya kutosha, ukawa huli karanga, labda Mungu tu hataki upone, lakini huna sababu ya kutopona.
Mm.
Unaweza ukachelewa lakini ukapona.
Yaani nilikuwa nazungumza, sio kutokupona, kupona najua mtu utapona. Yaani nilikuwa nazungumzia ile, unajua kuna mtu anakuwa na hali mbaya kama mimi nilivyokuwa Nilivyokuambia ile siku.
Mm.
Huku kulikuwa kumeisha.
Mm.
Ehe.
Sasa hivi shingo liko sawa.
Yaani kamebakia kadogo sana, ni kadogo. Kwa sababu zamani hata tundu nilikuwa silioni. Ndio maana nilikuwa nashindwa hata kula.
Sasa hivi msosi unapiga vizuri.
Ah, vizuri sana.
Hello. Nipe dakika 5. Mhm.
Sasa hivi niko vizuri. Yaani kamebakia tu kalama, yaani kiuvimbe kidogo upande mmoja, huku kwingine nimeshakaa sawa.
Mhm. Okay. Sasa ni ngumu wewe mtu kukuambia HIV haitibiki, utashindwa kumuelewa.
Sielewi. Kwa sababu huku hivi nilikuwa na
Nzuri, habari yako?
Salama, samahani dokta, nakusumbua, nimekufuatilia sana, nahitaji nipe huduma dakika.
Mimi nipe dakika 4 tu au 5 utaongea na mimi vizuri. Unasema?
kwa sababu huku hivi nilikuwa na vipimbe vikubwa hapa.
Na hiyo unajua tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake wale virus wa HIV wameshatengeneza bakteria. Yaani hao wanajitokeza, ina maana ndani ya damu wamejinafasi vya kutosha. Yanaanza kutoka hayo. Na hiyo wenzetu huwa wanatoa hiyo tezi, lakini ukishaingia kwenye tezi kupona ni ngumu. Maana yake mwili umeshakuwa total virus yote.
Mimi nilivyokuwa na sasa hivi kabisa najishika hivi, yaani nasikia tu kidude kwamba, yaani nakisikia ni mpaka nishike, mpaka mtu awe anajua labda anichunguze sana.
Sasa hivi hamna. Unaona kama kwa mbali sana.
Yaani nikijishika mwenyewe nasikia ni kiko kwa mbali sana. Zamani ilikuwa inaonekana kabisa. Nikijiona hivi kwenye kioo naona ili hapo.
Na hata kipimo chako huko wiki sasa, huko mstari uko chini kabisa. Kwa unarudi leo Dodoma?
Hapana, narudi kesho.
Kesho asubuhi.